Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Nai ameweza kumjibu Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amevujisha voice za Nai, Nai akiwa anazungumza na chawa wa tajiri mmoja hivi hapa mjini, na akawa Nai anatoa maagizo kwa yule chawa kwamba aende kwa tajiri na akamwambia tajiri kwamba Nai ni mwanamke anayejielewa, mwanamke anayejitambua, mwanamke ambaye yuko focused, anafanya biashara zake, ametulia, hachukuichukui wanaume hovyo kama kina Hamisa Mobetto, kama kina Tunda. Yeye ni mwanamke anayejitambua, amenyoka. Sasa Nai ni kama alikuwa anajipalilia hivi, chawa akamwakilisha vizuri kwa tajiri ili Nai aweze kujiweka pale kwa tajiri. Kwa kifupi ni kwamba Nai anataka kumdangia tajiri na anamwambia sasa chawa akamtengenezea nafasi. Haya, sasa baada ya hizo voice kuwa zimevujishwa, Nai bwana amekuja na kumjibu Mange Kimambi na kwa kuandika kwenye akaunti yake Instagram kwenye Insta story kwamba nakuheshimu sana dada, nakuheshimu sana dada Mange Kimambi, hizo voice ulizoposti huyo sio mimi, hizo voice ulizoposti huyo sio mimi. Tafadhali sana, tafadhali sana, na kuomba usinigombanisha na watu ninaoheshimiana nao kama vile Zailisa, kama vile Hamisa Mobetto, Karen wa Jux, Tunda, lakini pia na Haji Manara. So anasema usinigombanisha na watu ninaoheshimiana nao. Toka umefungua hiyo app yako sijawahi kuwa na hata skendo yoyote ya ajabu. Mimi najiheshimu sana, pia nina mahusiano yangu na yaheshimu sana, pia jua nina familia, alafu mimi bado ni binti mdogo mpambanaji. Please usinigombanisha na watu na kuheshimu sana. Please usinigombanisha na watu, mimi nakuheshimu sana. Toka umefungua hiyo app yako sijawahi hata kuwa na skendo yoyote ya ajabu. Mimi najiheshimu sana, lakini pia nina mahusiano yangu na yaheshimu sana, pia nina familia, alafu mimi bado ni binti mdogo sana na mpambanaji. Please usinigombanisha na watu ninaoheshimiana nao. Baada ya kuwa ameandika hivyo, huyu akaja akasema maskini naye kachanganyikiwa. Huyu akaja akasema kwamba dangarization is better than shughulization. Huyu akaja akasema kwamba mambo ni yapendayo mimi. Hapo amjibu tena Mange Kimambi akupe connection. Huyu akaja akasema kwa kweli, kwa sababu kwamba Nai kayatimba, kwa sababu kwamba hawajui mambo kwamba hawajui Mange ukimfata kama hadharani, bora umfate kimya kimya. Anajua unataka kiki hadharani na yeye anakupa kiki, anakupaisha hadharani. Yakaja akasema nimecheka mpaka nimejinyea. Yakaja akasema ukute huna marinda. Yakaja akasema kwamba kaingia kwenye mfumo. Yakaja akasema pia kwamba anaona aibu atakosa pa kuombea msaada maskini ya Mungu. Yakaja akasema kwamba alijua anajimaliza kwa mtu mwenye siri, kumbe anajimaliza kwa mfanyabiashara. Yakaja akasema kwamba hajui hata anzie wapi yani. Kwa sababu kwamba hata akijikana mara mia jamani, huyo ni Nai kabisa. Ani tena akajiachia akaongea balaa. Yakaja akasema mimi mwenyewe anajua sauti yake, mara nyingi sana alisha nihudumia dukani kwake, ila mimi Nai nakupenda bwana. Yakaja akasema kwamba aseme tu samahani kuliko kujikana kama ana udugu, kama ana undugu na Yuda. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema huyu ni Nai kabisa jamani. Yakaja akasema nitumie basi, kwa sababu kwamba jamani ka Yuda Iskarioti labda ni twini wake. Huyu akaja akasema kabisa, kwa sababu kwamba kuna nini baby? Kuna nini baby bye. Hapa alikuwa anamaanisha baby Nai. Nai kafanyaje? Kwa sababu kwamba binti mdogo ni miaka 18 tu. Ukishavuka hapo wewe ni mama wa makamo. Kuanzia miaka 25 mpaka 35 wewe ni mshangazi. Huyu akaja akasema waambia huyu kafanya huyu kwamba waambie huyu kufanya kazi ya ila kudanga.
Yakaja akasema amezidi sasa miaka 25, si binti, si kibinti hicho, shangazi ni kuanzia miaka 35. Yakaja akasema eti mama wa makamo, kwa sababu kwamba da, kwa hiyo mimi ni mama wa makamo na sina hata mtoto, nimelia sana. Yakaja akasema kwamba sisi wapenda vita humu, posti tuone, nitalipia app kwa miezi 6. Yakaja akasema pia kwamba kwa nini umfanyie pie. Yakaja akasema pia kwamba ina rirai wa ina rirai rajun ila nai hivi, mmemsikia pale alivyosema analiwa. Yakaja akasema da, mimi nimepagawa kweli kweli, kwa sababu kwamba kweli hili neno kuchafua hali ya hewa sasa limetendewa haki. Hali ya hewa kweli imechafuka. Yakaja akasema hapo imewaka moto. Yakaja akasema kwamba hapo inafuka moshi. Yakaja akasema kwamba sauti yake wameedit au hebu asitufanye sisi wajinga bwana, sauti yake tunaijua ni yeye kabisa, period. Huyu akaja akasema si ndo hapo sasa, kwa sababu kwamba tunasimama na Mange Kimambi mpaka naye atubu uongo wake, yaani mpaka shetani anashika kiuno eti sio yeye du, itakuwa sauti ya injili hiyo. Yakaja akasema ubaya ubwela, kwa sababu kwamba ikiwa yeye mtamfanya nini, mtaishia kucomment na hamumfanyi chochote. Yakaja akasema akajambe mbele huko, kwa sababu kwamba siku hizi kinachoshindikana hakuna kinachoshindikana. Yakaja akasema dada Mange haongeagi uongo bwana, kwa sababu kwamba hivi wewe ushajiona Mungu? Anasema kwamba mjinga kabisa wewe Mange Kimambi, ni kama unamhukumu sasa eti. Yakaja akasema kwamba twende dada wa taifa mpaka akili. Yakaja akasema kwamba kama una app leo jitundika ise. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.